Umeichakia tu.
Oya kaka. Kaka, mambo vipi?
Habari kwema tro. Yutoka koko.
Huko wazima tu ndugu yangu. Sasa kuna ndugu yangu mmoja anaitwa Mchina. Sijui umemuona mtaa huu?
Ovyo. Na jinsi muonekano wako tu unaonekana tu wewe ndani na Mchina. Sawa, kwa sababu wewe mweusi, Mchina na rangi fulani hivi.
Sio hivyo bwana. Yaani ikizungumza Mchina sio kama ndio Mchina yule unamjua wewe. Yaani Mchina namzungumza mimi ni ndugu yangu mmoja hivi anajiita Mchina, ndio brand yake yani.
Ah. Mimi nikajua Mchina wale wa China wa huko. Na nikajua pengine Mchina mweusi. Sasa huyo mtu bwana mimi sijapata kumuona bwana.
Ah, sasa hapo unanisaidiaje ndugu yangu?
Hapo kidogo cha muhimu kidogo tu kimoja. Unabidi utembeze tembeze nchonyo kila kona. Ndio upate kujua Mchina si yupo huko, si yupo huko huko.
Wewe Mchina!
Nimekujua Mchina, Mchina yenyewe kuvaa dera. Sijui kama amemkosa, ila kama sio kumpaka mafuta, basi kuna kitu kapakwa yule, ila siri yake. Na kweli, hii njia mbaya bwana, nishamunya bwana.
Mchina. Vipi kaka?
Safi, vipi?
Mbona umevaa dera tena au ndio usha left mwenzetu?
Ndugu yangu kuwa na heshima basi, sawa? Sio kila unayemuona kavaa dera ujue ka left. Mambo mengi yanatusibu vijana kwenye mihangaiko. Sawa ndugu yangu? Na ni story ndefu kidogo. Kwanza hapa sio sehemu salama. Washikaji wanaweza wakaja muda wowote. Sasa wakafanya mambo yoyote yale wanaojisikia wao. Kwa sababu washikaji wananiweza sana. Alafu vipi? Na wewe mbona upo hapa, kuna shida gani?
Mimi nilikuwa nakutafuta wewe. Tena sijaanza leo, ni muda mrefu nakutafuta, nimehangaika sana. Na pale ulipopita nilikutana na mshikaji yule, nilikuwa nakuulizia wewe, Mchina yuko sehemu gani? Sawa. Ndio Mungu bariki tu nimekutana na wewe.
Yaani unanitafuta mimi, labda kuna changamoto gani ambayo naweza nikaitatua mimi? Kwa sababu mwenyewe na mazito balaa. Yaani hadi naona ulimwengu ni kama vile nimeubeba mimi, dunia nzima naona nimeibeba. Mwili huu, miguu imechoka. Nahisi kabisa nchi nimeibeba mimi.
Kumbuka wewe una majukumu. Kama ulivyosema tukaongelee huko huko nyumbani, sawa? Na mimi nahitaji hili swala tukaliongelee nyumbani kwa sababu wewe mwenyewe una majukumu mengi sana. Sawa?
Ni sawa. Lakini kukaa na taarifa za mtu na kuzitoa sio kitu kizuri. Sasa tukaondoka.
Sasa ndugu yangu, wewe unakuwaje? Unafuatilia mambo ya watu hayakuhusu, sawa? Alafu vitu visivyokuhusu, una mambo ya maana ya kufanya, lakini unakaa kaa tu. Au mwenzetu mwanamke.
Oa. Yaani hapo ndipo ulipoharibu. Umeanza vizuri sana swala kwa sababu nisifuatilie mambo ya watu. Ile swala la kusema mimi ni mwanamke hapo ndo napokosea. Sawa? Tutakosana kabisa ndugu yangu. Halafu swala la kusema kwamba nafuatilia taarifa za mtu, mimi sijafuatilia. Taarifa ziko wazi. Miradi hayo anajua. Kina Mwijaku wote wale wanajua taarifa zake. Mimi tu kusema kwamba niwaambie washikaji kidogo tu, na hata hivyo sikuambia yote. Tayari imeshakuwa kosa. Kosa langu mimi liko wapi?
Kwako sio shida, lakini kumbuka sisi ni wanaume, tumepewa hiki koromeo hiki. Ina maana unaweza ukatunza siri. Sasa unapokuwa kama mwanamke tu, friji lako tu haligandishi. Wewe mimi ndio maana nakuita wewe ni mwanamke na tena wewe mwanamke mkubwa mkubwa wewe.
Bwana nini? Naomba tuheshimiane, sawa? Yaani kuwa na heshima kabisa. Swala la kusema mimi mwanamke, mimi ni mwanamke mimi ukiniangalia au kuvishwa dela hivi ndio nichukulie kama mwanamke?
Ah, basi sawa, mimi halijanileta. Mimi nimeleta jukumu la kadogo. Ndugu yangu, toka uje huku, yani utumi pesa, Simu yako haipatikani, ulikuwa unatutumia hela lakini sasa hivi hata utumi upatikani. Una maana gani sasa?
Nilipata changamoto, nilipoteza simu, majanga ya hapa na pale, nikawa nimepoteza simu. Sasa NIDA haikuwa ni ya kwangu, kwa hiyo nikawa nimebadilisha line pamoja na simu, line mpya, simu mpya. Kwa hiyo namba sikuwa nazo, nikasema nitazitafuta niwapigie, lakini nikaona haina haja, nitawafanyia surprise, nije mimi mwenyewe nyumbani nikiwa nimejipata. Nina drive hama, nina mifuko ya simenti na mafundi wa kutoka Dar es Salaam, nije niwajengee nyumba ambazo zimebebana, namaanisha gorofa, niwawekee na taa ambazo za mayai zinazowaka. Mipango hiyo ipo mbioni, sema tu kuna vitu bado hapa havijakaa sawa, lakini na michakato hiyo nikijipata nije nyumbani na magari niwajengee nyumba ya vioo. Majirani wakitaka kutusengenya wanajiona kwenye kioo, kadogo anapoenda shule anajiangalia kwenye kioo cha nyumba, anashuka kwenye ngazi anaenda shule. Na nilikuwa na mchakato, nimeteki gari cha kuwa naenda nacho shuleni.
Yaani una ndoto na maono ya kike. Ndio maana mimi nakuita wewe mwanamke mshangazi.
Oa. Hiyo kauli unayopenda kuitumia kabisa kwamba mimi ni mshangazi, mimi ni wa kike, ndugu yangu tutakosana. Sasa hivi hapa tutajaza majirani kuja kukuangalia mgeni umeshakaa. Yaani wataushangaa ujio wako hapa mjini. Sawa?
Nisikize nikwambie kitu kimoja. Kadogo kule nyumbani hana uniform, hana viatu wala hana soksi. Uniform zake zenyewe zimechakaa. Na hapa unavyoniona nimekuja nimemwacha kwa majirani. Na wale majirani unajua, ukila tu chakula wanakusengenya, wanakusema vibaya ovyo. Sawa. Sasa wewe umekaa kaa tu huku, mimi sikuelewi. Hivi wewe ni ndugu gani ambao hujielewi? Na tukiangalia mahitaji yote unapaswa utoe. Sasa mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kurekebisha jukumu la Kadogo. Sijui unanielewa?
Hilo swala Kadogo tutalisolve. Na kusema kwamba uniform hana, sijui uniform zimechakaa, viatu hana, mimi hainiingia akilini. Kwa sababu mimi mwenyewe ukiangalia kipindi mimi nasoma kuanzia darasa la kwanza mpaka namaliza darasa la nne, kipindi hicho na kina Nyerere, mimi nimemaliza niko peku. Na tulikuwa tunatoka umbali mrefu. I mean kwamba kutoka kama hapa Kariakoo, labda tusemee kutoka Kariakoo na Tegeta Nyuki kwa miguu. Sisi tulikuwa tunaenda kusoma na inatakiwa wahi namba ilikuwa inahesabiwa saa 11 na tulikuwa tunawahi kwa sababu tulikuwa na uchungu na elimu. Lakini bahati mbaya mimi sikuwa kwamba niko vizuri sana darasani. Nilikuwa navaa kaptula kubwa, sio uniform ambazo zinatakiwa shuleni. Niko bakabencha, akili sina, nikiuliza swali naanza kulia. Nilicho nipo na Nyerere, Kawawa, tulikuwa tunasoma nao. Kuna jamaa mmoja Bob Marley, lakini yeye hakumaliza akachoka. Kwa hiyo sio kwamba Kadogo kwamba hasomi kwamba hana viatu, huo ni uongo. Kama ana akili zake, unaweza ukasoma hata mgongo huko wazi. Mtu unasoma hata ukiingia na sindilia darasani unasoma, si akili unazo? Jamani, watu wanasoma wengine, kuna shule huko Marekani watu wanasoma wamevaa pampers na wanaelewa. Sembuse yeye kuvaa nani shati imechakaa. Swala basi utalisolve.
Huo ni ujinga na ni upumbavu. Hapa tulipo sisi tunadaiwa, sawa? Kuamua tunadaiwa, kwa mangi tunadaiwa. Hata kwa duka moja hivi limefunguliwa juzi kati la jamaa moja Muhaya tunadaiwa. Sawa? Wewe upo upo tu. Au unataka tufungwe na madeni sisi? Alafu unajiita ndugu. Mimi ndio maana nakwambiaga wewe ni mwanamke. Yaani wewe kama sio mwanamke wewe usingekuwa unafanya mambo kama haya.
Oa. Yaani hapo unaposema kwenye tutajazwa majirani, sawa ndugu yangu? Yaani hapa mimi tutajazwa majirani unaposema mimi mwanamke. Kwa mimi ni wa kiume kabisa na wa kiume kabisa hadi ndevu zipo. Swala la kudaiwa wala halina shida. Nchi yenyewe na madeni kibao, kama unasikilizaga taarifa za habari, sisi wenyewe huku da tunadaiwa kibao. Sijui unaelewa? Swala la madeni kila sehemu, kila mtu ana madeni, ana ili muha yeye mwenyewe ana madeni yake, lazima uko anadaiwa na anadai na yeye kama hivyo. Lakini kuna hilo tutalisolve. Sawa?
Basi tuachane na hilo, tunafanyaje?
Basi mi naomba kidogo nipumzike kwa sababu naona muda mwingi vidole naona kama vinakaakaa juu, naona kama nguo ya kimama haya kama anataka kuniasi. Vidole dole vinakuwa viko juu juu tu muda wote, yani temani kutembea umeshikilia nguo hivi. Sasa naona kabisa nikavinyoshe vidole vitulie.
Basi sawa, kapumzike mshangazi.
Hapo ndugu yangu ndo napokosea. Yaani swala kuniita mshangazi sasa hivi hapa tajaza watalii kuja kuangalia umechakaa. Sawa?
Ah, tusameane ndugu yangu.
Na wauni wangu kibao hapa naweza nikawaleta wakakupiga mtungo mwanangu. Naanza kunizagazia sifa mbaya huko. Oho. Simuone mtu kavishwa tu nguo hizi za kike ukachukulia ni mama mwanangu, sawa?
Mimi kila siku naonekana lofa tu. Wapumbavu sitaki. Odi kudrani.
Karibu.
Habari ya leo.
Nzuri.
Yaani kumbe muda wote ulikuwa unanisikia tu. Mimi mpaka na kuumiza vidole vyangu.
Shida nini? Mbona kimuemue hivi?
Huyo tia yako eti tia yako nani? Kipinto mumeo bwana yupo?
Hayupo, ameshatoka. Na mimi mbona kimuemue kiasi hicho?
Wewe hujui tu, wewe hujui tu. Uchungu saa, yaani uchungu kama kufanya kuzaa vile. Ovyo. Mimi mumeo wewe ananifanya mimi kuwa lofa. Yeye anajikuta nani yule? Mumeo anajikuta nani? Usiniangalie na sura yako imenyata. Nikwambie tu kwa saa mimi hapa nimepata changu. Yaani hiyo isiwe nataka sasa hapa. Imewezekana bwana. Nikuzunguka nchonyo kila kona kila kona. Yacha kwangu nipi? Ataka sitaka tanipa. Na sio kunipa tu atatoa. Yaani na hasira. Achana nayo ndo muhimu. Kama pesa, nipe pesa yangu.
Kwani unamdai shilingi ngapi?
Bwana wewe tena namdai pesa kibao.
Shilingi. Kaka, bado sijakuelewa, kwani unamdai shilingi ngapi?
Unaweza kutoa.
Yaani kaka yangu, ninachokwambia mimi, yaani mimi sina pesa na mume wangu hana pesa, nipo mimi kama mimi.
Sasa ana pesa, wewe una pesa na yeye ana pesa.
Sina pesa mimi.
Sasa nisikilize. Kama kuna pesa sasa nisikilize sawa. Kisababu. Kwa vile yeye mumeo na wewe mkeo, basi sio mbaya, mimi shida zangu, basi mimi na wewe tutamalizana. Upo nionya?
Tumalizane?
Ndio.
Tumalizane kivipi?
Hapo hapo. Hatui za boli uwanja mdogo. Sikiliza nikwambie, mimi na wewe tufanye kama Bluetooth hivi unavyo connect kwenye simu ile na redio. Bluetooth. Ah, ni sawa. Mimi na wewe tukubaliane, yani ile tuweke connection.
Bluetooth? Kwani imekuwa redio mimi?
Yaani mimi na wewe tufanye connection umu tu. Kwenda kumeng'enywana tu. Tumeng'enywana mimi na wewe. Ili deni lile kufidia deni lisiishe, yaani liishe, sio lisiishe, liishe.
Hivi wewe kaka una akili? Yaani na huyo mwanaume wangu huko uje unipate mimi uanze kusema unataka tumenyane. Tumenyane hiyo vipi? Nimekuwa ndizi mimi?
Umechelewa kugundua. Na tena mimi sina akili kabisa, najulikana kama Zuchu na akili. Kutoka huko nakotendeni huko na nkunya. Sina akili. Jeshi makonda janja kuja hapa.
Basi kama ni hivyo nakuja kumwambia mume wangu.
Ovyo, mimi niko nakutania tu. Saa
Hivi we kaka, una akili? Yaani kwa jinsi wewe ulivyo, una uwezo wa kunifikia kwa staili hii?
Ndio hivyo sasa. Mimi nakwambia tutajua kuingia kwenye mfumo. Mimi nifumue mfumo.
Naomba kakangu, naomba uende. Kama ndivyo nitakuja kumwambia mume wangu.
Usimwambie sawa, kwa sababu muhimu pesa na umeshinda kulipa. Basi sawa. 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 Usimwambie. Sawa. Unamwambia. Basi kidogo ni busu basi.
Wewe mwanamke, hebu nisikize kwanza. Hivi wewe kila siku ni mtu wa kutoka hapa, atanifikia nani?
Kwa hiyo wewe umeshindwa kuingia humo ndani na kujipikia eti nishindwa kufanya mambo yangu kwa sababu yako wewe. Wewe ni mtu mzima, wewe sio mtoto mdogo ambaye unaweza ukashika jiko ukaungua. Wewe, nina mambo yangu ya msingi ya kwenda kufanya.
Siwezi nikakupikia wewe. We nani? We nani? Kwa kuwa wewe ni mwanaume humu ndani? Eh? Usinizengue.
Wewe fikiria unaongea na nani? Mimi unanijibu hivyo? Eh? Nakwambia leo jibu moja tu, nataka ukae ndani unipikie. Maana sijaona faida yoyote unayoenda huko, hujaniletea faida yoyote. Uleti hela hapa ndani. Wewe unatoka tu. Nini unacholeta hapa mke wangu?
Sasa sikia, wewe si mwanaume, tuna mikono. Ingia ndani jipikie, ukishindwa hoho, ndakutuma gula makofi sasa hivi, maana unzengua au poteze, unanipotezea muda wangu.
Wewe fikiria unaongea na nani? Wewe sio unaongea kiuga chako, jua unaongea na mmeo hapa. Sikiliza, uongee Kiruga, uongee nini, tutaelewana. Ni jibu moja tu. Mimi nataka ufatishe hapa kazi za ndani uzifanye.
He? He? Nini hapo? Nini tena hapo? Kumekucha. Hii nyumba yangu sio nyumba ya kuletea ulingo au ya kuletea matatizo hapa. Kwa nini mnaletea vita nyumbani kwangu?
Mzee sikia, mke wangu na mwelekeza hawezi kunipikia humu ndani.
Kumwelekeze umwelekeze nini baba? Vipo vitoto vya 2000. Viangalie baba. Vipo vitoto vya 2000. Hacha aende kale bata wake. Halafu baba, glasi ya maziwa inauzwa 1000 mpaka 500. Unaenda kulichukua ng'ombe hilo milioni 5 mpaka milioni 3. Ya nini baba? Unaona sasa hivi unavyokonda. Halafu kwa nini usiniangalie mimi baba yako, baba mwenye nyumba?
We mzee bwana, mzee mambo yako yashapita, tuachie sisi vijana.
Mimi sijawahi kuoa wala sintaoa kwa sababu mimi ni mzee wa kuzichukua na kuziweka hapa na kuzituliza tu. Ya nini unakaa nazo hizo? Watakuja kukondesha. Hebu mwache aende huko.
Sasa sikia, kama umeshindwa kujipikia humo ndani, karare. Ukishindwa kulala, nenda kazurure. Mimi siwezi nikapikia mtu mzima kama wewe. Una akili, niache nikafanyie mambo yangu ya pesa, ya diri, nimemaliza. Ukitaka kunizengua na kuramba makofi sasa hivi, niache.
Halafu we mtoto, hii nyumba yangu sio nyumba ya kuifanya ulingo bwana. Kwa mnafanya hili dangulo au mnafanya huu ulingo wa kupigania ngumi?
Mzee wangu, mimi nilijua utaongea jambo la maana, mke wangu anisikilize, lakini ndo kwanza umekuja kuharibu. Ah.
Hakuna masuala ya kuoana wana sasa hivi, mambo yamekwisha hayo. Jiangalie bwana mdogo.
Hello,
Hey, mambo vipi?
poa za wewe?
Ah, niko poa sana.
Ah, ni Melissa hapa.
Sasa ndo ulifanya nini? Wewe umeniomba simu, unataka kumpigia rafiki yako.
Kuwa na maana mbaya,
Yes, nisikilize basi. Umeniomba simu, unataka kumpigia rafiki yako. Halafu sasa umefanya nini? Unaandika tu namba zako.
lakini unajua yule cha ugwadu ni yani.
Sasa sikiliza. Mimi pale yule mwanamke huyo nampenda. Alafu ananifanyia drama nyingi sana. Kwa hiyo najitahidi mimi kumweka vizuri ili mradi sisi tuishi maisha yetu vizuri. Alafu na wewe unakuja tena unatia jambo lako kama hilo. Unadhani mimi nitaishi vipi sasa pale?
Romi, naomba tukutane tuongee, kuna kitu nataka nikwambie.
Okay, sawa. Mimi nimekuelewa. Haina shida.
Mama, shikamoo.
Marahaba.
Mama, shikamoo.
Marahaba.
Ani sambusa au ni mandazi?
Sambusa na bagia.
Aya, okay sawa. Naomba unisaidie za 500. Lakini kuna issue tunaenda kuifanya hivi. Turudi tutavipitia.
Hamna shida.
Maana muda sio mrefu tunakuja na nina njaa na 500 hapa.
Yaani hapo ni Lazima tudake mishiko, la sivyo kuwa tunashindia sambusa sijui za jero nani njaa. Aya, samani.
Kuna nini tena?
Unaona pale kwa yule mama anayeuza sambusa tulipotoka pale, kwa nyuma yake kuna mahitaji nimesahau kuchukua.
Kwa hela gani ulionayo baba mpaka useme umesahau mahitaji wewe?
Mdharau tende mguu wote harua. We kama vipi, twende unisindikize mimi nikachukua hayo mahitaji afu tuendelee na safari.
Yaani mwanangu unakuwa na mambo mengi. Yaani kuna kona nyingi. Okay sawa, fanya hivi. Mimi nimechoka afu naenda kufukuzia ule mchongo. We nenda, alafu baadaye utanikuta kwa Marashidi. Au unasemaje?
Sawa, familia sikupingi.
Poa.
Hamna shida lakini. Tayari kila kitu eh?
Tayari.
Ah, tomato nini?
Kila kitu hadi pilipili nimeweka.
Ah, asante mama yangu mama.
Umekaa kimya hutaki kunijibu sio?
Sasa nikujibu nini wakati majibu wewe mwenyewe tayari umeshatafuta? Hivi hiyo adabu ya wapi hiyo? Yaani mtu anatuma message humjui, namba mpya, alafu wewe unaichukua simu tu unajibu, yaani unamjibu matusi, unamjibu maneno ambayo wewe unayajua wewe.
Huyo ni mwanamke wako. Haiwezekani mtu atume makopa kwenye simu yako afu unajifanya umjui.
Kwa hiyo ile namba ilikopo ya mwanamke, kwa hiyo ile namba ina manyonyo ile, au sio?
Sasa kumbe
Ile namba wewe umeiona kabisa hii namba ya mwanamke ina manyonyo. Huwezi kujua kama labda namba mtu kakosea. Wewe unamjua kama yule mwanamke au mwanaume?
Hasa mwanamume atakutumia makopakopa kama hayo?
Sasa kama mtu kakosea kumtumia mwanamke wake, au mtu haruhusiwi kukosea namba? Wewe unaikuta ndo namba mpya alafu mtu katuma makopa. Kwani makopa ni nini? Yaani tafsiri yake ni nini? Wewe mara ngapi washakosea namba? Alafu unaniambia huyu kakosea namba. Na mbona sijajaji kitu chochote kile?
Wamenitumia makopa au waliokosea namba?
Au ni mimi tu kwamba yani kwamba mimi ndo nimekuwa malaya sana, nagawa namba kila mtu namgaia namba, mtu akituma na message tu tayari ni mwanamke wangu, si ndio hivyo? Wewe ushakuwa mtu mzima tena, ukae ujitambue. Hayo mambo mengine unaoleta ni mambo ya kitoto hayo. Kwa nini ulete mambo ya kitoto?
Ha, mtu kumwonea wivu mume wake imekuwa utoto. Mapenzi hayana utoto na wivu hauna utoto. Kama una mambo yako mabaya unayafanya, nina haki ya kuongea kama mke wako. Hizo tabia ziache.
Namba imeingia mpya, umeona message, una wasiwasi nayo, mpigie simu muulize, bwana wewe nani, mbona hivi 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 na hivi na hivi, mtu anakuelewesha. Unachukua tu moja kwa moja unajibu tu message, unajibu tu ujinga ujinga, unajibu tu matusi.
Na hivyo ndo vinakufanya uchelewe nyumbani.
Oh mama.
Oh,
Na hizi tayari ushanifungia vitu vyangu eh?
ameshapitia yule mwenzako amemchukua.
Sasa mama, unasemaje ameshavichukua mwenzangu? Wakati mimi ndio nimekupatia pesa na nimekwambia nikienda hivi nakuja kuvirudia mimi. Hauoni kama umenikosea?
Sijakukosea kwa sababu yule ulifuatana naye, mimi sio kosa langu.
Hivi nyinyi mama wa Swahilini mnakuwagaje?
Sasa ungeniambia kusema asipitie mtu yoyote zaidi ya kwangu mimi, mimi nisingempatia.
Kweli umenikosea sana mama yangu. Wewe ni mfanyabiashara. Unakuwa kama hujui biashara ni nini? Mteja ni nini? Mteja ni hazina.
Mimi ndo mfanya biashara natafuta hela, lakini hujaniambia kusema usimpe mtu yoyote zaidi ya kwangu mimi. Kwa hiyo mimi hilo sijui.
Yaani wewe mama ungekuwa mtoto mdogo, ningekupiga vibao sasa hivi. Maana umenikosea sana.
Mimi sio kosa langu, yaani hata kama ungenipiga makofi ungenionea tu bure.
Ah!
Ah, basi nenda, tumeshamalizana.
Nena,
Mm.
kiukweli sijui nitumie lugha gani kukuambia maneno mazuri ambayo natamani kukuambia. Katika wanawake wangu wote ambao nishakuwa nao katika mahusiano, sijawahi kukutana na mwanamke fundi, mwanamke mwenye uwezo, mwanamke mwenye mautundu kama wewe. Kila nikikaa nikitafakari tangu mara ya mwisho umeondoka pale kwangu, kiukweli nashindwa kupata majibu. Mpaka ikafikia hatua nikatamani tukutane tena, tukae tuzungumze, nikusifie, nikupatie sifa ulizokuwa nazo. Kwa jinsi unavyoonekana, muonekano wako na vitu ambavyo unavyofanya, aisee, umebarikiwa sana.
Kwani nimefanya nini cha ajabu? Mbona mimi naona kawaida.
Hivi wewe ni kabila gani?
Mzaramo.
Mzaramo umechezwa au? Unyaguni?
Ndio, nimecheza.
Bwana, mimi mwenyewe ni hatari. Basi hongera zangu zote zifikie kungwi wako. Kungwi wako kwa kweli amejitahidi, na kungwi wako amekutoa katika usungo, amekupatia kitu chenye heshima, kitu chenye yaani hazina kubwa sana katika maisha yako. Usijaribu kuipoteza mama, umejaliwa, umebarikiwa.
Sawa, ila mimi kwa siku ile naona tulikuwa kawaida, Ila siku nyingine nitakupatia vitu vizuri.
Kawaida.